Kama mlivyojionea katika chumba cha ultrasound, lakini pia tuna utaratibu wa kutoa majibu kwa pamoja. Majibu ni haya hapa.
Dokta, nilikuwa nasema kwamba yani hakuna namna yoyote ya kufanya, yani hata kama ni matibabu, yani hakuna jinsi yoyote ya kufanya ili hii hali ikamuisha kwake.
Kwa mujibu wa vipimo, kwa jinsi ilivyoonekana na kwa tatizo lake jinsi lilivyo, hana uwezekano wa kupata ujauzito kabisa.
Unajua mimi nakuelewa, yani lakini
Hii ni taaluma na uwezo wetu tulioufanya umefikia hapo, na hayo ndo majibu, inabidi mkubaliane nayo.
asante dokta. Shukrani sana.
Asante sana.
Hey, baby. Baby.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Umerudi kufanya nini hapa? Eh?
Wewe, nisikilize kwa makini. Usinione mimi ni mtoto. Nadhani unajua kilichonileta hapa. Nimekuja kukumbusha kwamba nenda kaiambie ile familia vitu ulivyowafanyia. Usijisahaulishe wala usijizime data. Nadhani unaelewa ninachokwambia. King, nenda ukamwambie mwenyewe, maana nikimwambia mimi itakuwa ni hatari. Okay, naondoka kama ulivyotaka. Lakini kumbuka nilichokwambia.
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu?
Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje huyo Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48,
Emrudia.
07 17 04 80 48 au 07 87 73 63 61.
Ehe, na namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando. Au ukitaka kutumia bando la kawaida unaweza ukatumia lipa namba. Hakikisha jina linakuja Christopher Luoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga!
Kuna shida gani?
Relax mtoto. Huwezi kushindana na mtu niliyekutoa kwenye tumbo langu. Kama nilivyokuwa nimekuahidi. Muda huu ndo najiandaa kuelekea kwa Mr. Tano ili kwenda kumweleza ukweli wote. Alafu tuone sasa mimi na wewe nani mjanja.
Nini?
Halo. Unasemaje? Hebu naomba unisikilize. Hiyo ni biashara. Chini ya milioni 200 hiyo biashara haiwezekani. Kama umeshindwa kusimamia, nina mdogo wangu anaitwa Simba, ataifanya hiyo kazi. Mwenda wazimu wewe.
Halo Sandra, binti yangu.
Hello.
Nilikuwa natamani tupate muda kidogo alau tuweze kuongea mawili matatu.
Kwa nini usiongee hapa?
Hamna shida. Kwanza pole kwa matatizo yaliyokukuta. Najua umepitia mambo mengi sana, lakini pia naomba unisamehe mimi mama yako, maana nimesababisha mambo mengi mabaya juu yako. Lakini pia Sandra, mimi nilikuwa nahitaji tuonane ili nikuombe uongee na babako.
Nahitaji kurudi nyumbani. Nimeshabadilika. Najua wewe utanisaidia kuongea na baba yako. Natamani nije tuishi kama zamani. Tuishi kwenye nyumba ya furaha, amani, pamoja na upendo. Na kuahidi nitakuwa mama bora kwako Sandra. Naomba unisaidie sana kuongea na Mr. Tano.
Mimi siwezi kuingilia mahusiano yako wewe pamoja na baba yangu. Ni vizuri kama ungemtafuta mwenyewe mkaongea.
Halo? Halo? Sandra? Sandra?
Umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Hisia na mapenzi yangu kwako ndo amenileta hapa.
Siko sawa. Unaweza ukaniacha.
Na ndio maana niko hapa.
Najua, lakini mimi sijamaanisha hivyo. Nahitaji muda wa kuwa peke yangu.
Ni kwa sababu ya yule mwanamke wako Tina.
Winnie, nimehitaji muda wa kuwa peke yangu namaanisha. Nahitaji kupumzika. Unaweza ukanipisha. Kama nikiwa na uhitaji na wewe nitakutafuta. Tafadhali, naomba uniache.
Hivyo ndo ilivyokuwa. Kiufupi naomba samahani sana, kwa sababu tamaa yangu ndo ilipelekea mimi kufanya mambo mengi mabaya, mpaka nikaamua kutembea na mwanasheria ili tu nipate furaha na amani. Lakini badala yake haikuwa hivyo. Nimeambulia maumivu pamoja na mateso. Semeni mimi nimebeba kiumbe cha mtu mwingine, na hiyo dhambi ndio inaonitesa na kunitafuna. Mr. Tano, mimi hapa na mimba ya mwanasheria.
Kaa kimya. Hivi wewe unasikia unachokiongea? Semeni, wewe ni binadamu wa aina gani wewe? Semeni, umefanya yote hayo, umeona haitoshi, yote haitoshi. Semeni, unajisikia unachokizungumza eh?
Tafadhali naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea, lakini mimi naahidi kuwa mke mwema kwako. Nitakuwa mama bora kwa Sandra pamoja na Johnny. Mimi ni binadamu na binadamu tumeumbiwa makosa. Nimekosea, tafadhali. Nimeshajua wapi nimekosea mimi. Naomba unisamehe sana.
Niachie miguu yangu. Niachie miguu yangu. Sitaki tena kukuona kwenye nyumba yangu. Semeni, wewe sio binadamu. Wewe ni mkatili. Wewe ni shetani. Sasa ukiendelea kubaki humu ndani, Semeni, utaniua. Toka kwenye nyumba yangu.
Sitaki uniguse miguu yangu. Toka!
Mr. Tano, samahani. Tafadhali. Nimeshajua kama nimekosa. Nimefanya mambo mengi mabaya babangu. Najuta mimi. Naambulia maisha ya kuteseka na kutangatanga huko mitaani. Tafadhali, niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe mume wangu. Mimi nimebadilika, mume wangu. Nitakuwa mke mwema kwako. Sandra nitampenda, nitamheshimu kama mtoto wangu. Naomba unisamehe.
Nasema niachie miguu yangu. Nasema toka kwenye nyumba yangu. Nisije nikakufanya kitu kibaya ukanichukia kwenye maisha yako yote. Toka kwenye nyumba yangu.
Naona unajiandaa kwenda vitani, Abigaili.
Haya kuhusu. Wewe si unajikuta mjuaji sana? Sasa acha nikuonyeshe nini maana ya maisha. Na nataka kujisahau sana binti.
Nilijaribu kukuelewesha, lakini naona umekuwa mgumu sana kuelewa. Sikiliza nikwambie, siwezi kukubali uharibu mipango yangu. Labda nife.
Okay. Sikuwaza hata siku moja kwamba binti niliyemzaa mwenyewe atakuja kunijibu puuzi kama huo. Naondoka na hauna cha kunifanya.